Wakiongozwa na Austin Nyongesa, Christopher Butunzu na Peter Shikuku, wakazi hao wameelezea kughadhabishwa na fununu zinazoendelea kwa kinara ODM Raila Odinga amenuia kumpendekeza mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Bi Florence Mutua na kumpa tiketi ya moja kwa moja katika kura za mchujo, hali ambayo huenda ikasambaratisha chama hicho.
Kuna ripoti tunazipata kutoka mashinani kwamba mnakutana watu wawili watatu kwa bedroom huko Karen. You want to handpick Florence Mutua to be given the ODM certificate. Na sisi kama wakazi wa Busia, sisi tunajua ni nani anafaa kuongoza hii kaunti. Hii kaunti iko na vijana ambayo wamesoma, wamehitimu, wako na tajriba. Kwa hivyo kwa kauli moja tunakashifu hiki kitendo, tunasema kwamba sisi kama wakazi wa Busia tuko na haki. Demokrasi yetu lazima iheshimike. Na iwapo wewe unaenda kukaa Karen kusema kwamba Florence Mutua anaweza kukua gavana ya Busia, hapo umejidanganya. Ama namna gani viongozi?
Raila Odinga, wewe ni kiongozi nzuri na watu wanakupenda, lakini wewe hutupendi sisi watu wa Busia, kwa sababu last time the mistake you did is the same same mistake you want to do here in Busia. Na sisi kama watu wa Busia raundi hii tunataka kuonyesha ya kwamba hatutakubali wewe, nyinyi mnakutana watu wachache na mnatuchagulia kiongozi wetu wa hapa Busia.
Wakiongea na waandishi wa habari katika soko la Mungati eneo bunge la Nambale, wamedai kwa mienendo ya kinara huyo kupendekeza viongozi mashinani imechangia pakubwa kwa kaunti ya Busia kusalia nyuma kimaendeleo na kamwe hawatakubali kutendeka katika uchaguzi mkuu ujao.
Tunaambia Mutua enough is enough. Na tunataka kuambia Edwin Sifuna ambaye ni Secretary General wa ODM, tunataka utuambie ni wabunge wangapi ODM ilipata Bungoma County. Tunaripoti kwamba mahali wewe unatoka kama Secretary General wa ODM, hata MCA mmoja ODM haina Bungoma. Kwa hivyo wewe hauna mamlaka ya kukuja hapa Busia kutuambia kwamba Mutua anaweza. Na iwapo unaenda kupea Mutua certificate kama ODM, we have so many parties.
Lakini sasa hii kiherehere na tena kukuja kuhandpick watu kuanza kusema ati fulani anatosha, no. Tuko na watu wetu, tuko na vijana wetu ambao tunaweza wachagua, wale ambao wanajua mahali Busia imetoka na mahali ambapo Busia inaenda.
Aidha, wamefichua kwa iwapo madai hayo ni ya ukweli, huenda yakachangia chama cha ODM kudidimia katika kaunti ya Busia.
Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa Busia, ukiangalia kwa kaunti zote za hapa Kenya, ni kaunti ya Busia ambayo imekupea viongozi wengi katika ODM party. Kiti ya governor inahitaji yule mtu ambaye ako na tajriba. Kwa hivyo we are wondering Raila Amolo Odinga kwamba Busia County is not ready for Mutua. Mutua tawe. Mutua riswa. Mutua ende. Mutua ende.
Vilevile wamemkosoa Raila Odinga kwa kufanya mazoea ambayo yanahujumu demokrasia ya wenyeji wa Busia.
Imekuwa ni mazoea, kwa sababu sio kama resi ya kupeana vijiti. Unataka nani vile Ojaamong anatoka ili ya kwamba aweze kupeana Mutua. Wacha baba akuchague wewe akupee ticket, na sisi tunachagua gavana wetu.
Sisi wenyewe kama Wanabusia tutaona kazi ambayo mtu amefanya ile ambayo ni mzuri.
Hata hivyo, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Bi Florence Mutua kupitia kwa njia ya rununu amepuuzilia mbali madai hayo. Ni msimamo mkali kutoka kwa vijana, wazee na wamama katika eneo hili la Nambale, hasa katika soko hili la Mungati, ambao wanatoa ilani kali kwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, ya kwamba mara hii hawatataka kuchaguliwa kiongozi katika kura za mchujo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, kwenye kiziba.